Na mheshimiwa, kwa sababu nimeisema hii sana, watu wanafikiri nazungumza maneno ya kisiasa, ngoja niseme maana ya Star Chamber Court ni nini kwa mujibu wa Black's Law Dictionary 11th edition. Star Chamber Court. This is from Black's Law Dictionary 7th edition. An English court having broad civil and criminal jurisdiction at the king's discretion and noted for its secretive, arbitrary, and oppressive procedures, including compulsory self-incrimination, inquisitorial investigations, and the absence of juries. And kangaroo courts, kwa mujibu wa tafsiri hiyo ya dictionary ya kisheria, a court or tribunal characterized by unauthorized or irregular procedures, especially so as to render a fair proceeding impossible. It is also a sham legal proceeding. Star Chamber, mahakama ya Star Chamber ni mahakama ambayo unashtakiwa na watu usiowajua, unatolewa ushahidi na watu usiowajua wala kuwaona, unafungwa kwa utaratibu usiojulikana, unakwenda na maji. Ni utaratibu ambao kwa mujibu wa kamusi ya kisheria ni uamuzi ambao unatawaliwa na siri, taratibu za hovyo hovyo, arbitrary, na taratibu za kikandamizaji. Sham legal proceeding. Wanataka kugeuza haya mashauri, mheshimiwa, kuwa sham. Kuwa sham ni nini? Yaani mashauri ya mchongo mchongo, yaani unakwenda na maji, unahukumiwa.
Sasa mshtakiwa una submit, sawa?
No, I'm submitting.
Kumbuka una submit na address mahakama.
Ndio mheshimiwa. Na kuaddress mheshimiwa.
Yeah.
Kwa hiyo mheshimiwa, this is what they want. This is what this prayer is all about. Wanataka kugeuza kile ambacho jaji hakukisema, wanakipanua ili kuingiza, kugeuza mahakama hii kuwa a sham proceeding. Jaji hakusema not to live stream these proceedings. Hakusema hivyo, na ilikuwa namalizia, naendelea na amri za jaji. Kwa hiyo amri ya nne anayofikiria imesema tuzime televisheni, haijasema hivyo. Imesema msitangaze yale yatakayotambulisha mashahidi ambao mnataka muwafiche. Mnaita kuwalinda ni kuficha. It is about secrecy. Amri ya tano mheshimiwa inasema hivi: it is prohibited to disseminate or publish any information likely to disclose the civilian prosecution witnesses' location, address, residence, whereabouts, and any of their relatives or close friends. Inakatazwa kutangaza. Ngoja ninywe maji mheshimiwa. Inakatazwa kutangaza taarifa yoyote ambayo inaweza kutambulisha mahali wanapokaa mashahidi hawa wa kiraia, anwani zao, makazi yao, au mambo hayo yanayohusu ndugu zao au marafiki zao wa karibu. Usitangaze majina, usitangaze anwani, usitangaze makazi na vitu vya aina hiyo. Mengine yote tangaza. Na ya mwisho, mheshimiwa, amri ya mwisho ya jaji inasema hivi: the Republic is allowed to use pseudonyms for only civilian prosecution witnesses during committal and trial relating to preliminary inquiry number 8607. Hii wanaruhusiwa kutumia majina bandia kwa mashahidi hao tu. Kwa hiyo badala ya kuiambia mahakama yako tukufu tuzime televisheni na video na nini, wanatakiwa wawape hawa mashahidi wao majina ya bandia kama ilivyofanyika kwenye kesi ya kwanza ya uhaini mwaka 70, kama ilivyofanyika kwenye kesi ya pili ya ushahidi mwaka 83. Unawapa mashahidi unaotaka kuwalinda, unawapa majina ya bandia. Hukatazi watu kuja kuangalia kesi muhimu ambayo inadaiwa mtu amefanya kosa la uhaini dhidi ya Jamhuri ya Muungano, ili akipatikana auawe, akanyongwe. You don't do that. Unawapa watu majina ya bandia, na jaji amesema wapeni majina ya bandia.